Kama unataka kuongea na Mwenyezi Mungu usijikute wewe mkamilifu, ujikute mwenye mapungufu. Sharti ya pili ni kujielekeza kwake kwa nia timamu pasinakuwa na mashaka. Yaani wakati unapopenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa haja yako yoyote, usiweke mashaka na uwe na yakini kuwa hivi ninaongea naye na atanitimizia. Na sharti ya pili ni yakini. Sharti ya tatu, Allah akatuambia waamilu amala salih, matendo mazuri. Matendo mazuri nako ni miongoni mwa sababu ya mtu kujibiwa haraka dua yake kwa Mwenyezi Mungu. Haya matatu yakapapana yanasababisha dua yajibiwe haraka. Na la nne ndio inakuwa utaratibu wa kuomba. Unaweza kuwa uko naomba wali, lakini wewe unaenda kutaja sijui muhindi. Sasa huwa ukupa sijui akupe nini, akakupa muhindi unamlaumu. Kumbi Mwenyezi Mungu ana majina tofauti na kila jina lake lina kazi yake kupitia hitaji ya mja. Sasa kama unataka Mwenyezi Mungu akutimizie haja yako, ujue vipi utamwomba ili akutimizie. Sasa hapa kila mmoja yuko na nia zake na shida zake na tatizo yake na hitaji yake kwa Mwenyezi Mungu. Ndio yatatumiwa taratibu mbalimbali ambayo itakuwa ni ya sababu ya kila mmoja kutimiziwa haja yake na Mwenyezi Mungu insha Allah. Inshallah. Lakini katika sharti ya amala swaliha, kunako matendo mazuri, unapotaka kuomba dua zako, kama vile tuliombewa maji, maji ndio inahuisha kila kitu. Utakuta ardhi ilikuwa yenye kufa, lakini inaposhuka, inapokuja muda wa masika, unakuta ardhi yote inapata afya, inabubujika mpaka mbegu inapandwa na inamea. Sasa maji ina faida nyingi na ina maana nyingi. Kumbi cha kwanza ulileta maji, alhamdulillah. Maji yako utaifungua mwenyewe kwa mkono wako, unaweka ile tundu ya maji unaweka kwenye kinywa chako, unafanya manuizi yako ile leo unakusudia kiini cha kukaa kwa hiki kikao hapo, unahitaji Mungu akufanyie nini? Wote tuko pamoja? Ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, ishindikize dua yako na sadaka. Kiwango chenyewe peke utapenda kushindikiza na dua zako, kiwango chenyewe peke utapenda Mwenyezi Mungu, kwa vile wewe unahitaji Mwenyezi Mungu akufanyie msaada, na wewe mtolee Mwenyezi Mungu. Yaani uweke sadaka yako ndogo ndogo ile eneo ulijitahidi nayo, ile ulijiandaa nayo, unainuia sadaka na unanuia ile maji. Sadaka yako na uinue ile hitaji yako, na maji yako na inuie ile hitaji yako. Alafu tunafanya dua, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah mafanikio yako yatapatikana. Na baada ya kuomba dua, sadaka zote zitakutanishwa fasi moja inshallah.
Inshallah.
Utaratibu wa dua ni huu sasa. Tunataka kufanya dua, tutasoma sote la ilaha illa Allah, sivyo? Mara 700, 700 fois. Mtu anaenda kwa depute akatake msaada, depute amsaidie hata kazi. Mtu anafanya tangu alfajiri, alienda kwa depute, anakaa pale mpaka vile jua itatua. Tena mara hata kiti apewe, yuko nasimama wima, jua inampiga pale anaendea pale, jua inampiga pale anaendea pale. Anavumilia jua apate kile kenye aliendea. Sasa na kwa Allah kama tunakuja tushinde na wasiwasi, tutumie subira na tuwe na nia ya mbele ya siku toka hapa, kabla hatujatoka Mwenyezi Mungu awe amekwisha kututimizia kila mtu haja yake. Wewe ukamfanyia Mungu haraka na yeye anakufanyia haraka. Tuwe na subira, simu tufunge au tuweke vibration. Hapana, uko unaongea na Mungu anaona kuita, unatoka kwanza ndi sisi wa Kristo. Unatoka kwende samani, niko kwanza niko muibada kidogo hapa hapana. Funga simu yako. Kama hukumwaga mume wako mama, unamtumia ka message, Namwambia kama nilikuja sehemu fulani na tunaanza ibada. Na vema zaidi kwenye Uislamu ni kuagaka waume ili kupata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tutafanya ile la ilaha illallah 700 fois, lakini itakuwa na utaratibu. Itakuwa nafanyiwa sehemu mara 100, kila mtu anaacha, tunaacha nafasi ya kila mtu kufanya mahitaji yake. Ile ile hitaji yako yenyewe uko nayo, ile huzuni wako, uko naongea na Allah kama vile mwenye kumuona. Unamsisitiza Allah, hakikisha mwikikao, hakikisha mwi utajo wako mwenye kutajwa hapa, hakikisha hata kwa ajili ya hii viumbe ulivyoviumba vinaokutana hapa, iwe sababu ya mie kujibiwa kunitimizia haja yangu. Hauole wake, hausaake, haupatake kazi, hausome, maana kwa kile kile kukusumbua tu chote, mweleze Mwenyezi Mungu. Na nina imani kama kupitia dua hii, wallahi wa billahi, atakayeifanya kwa imani mpaka tutayapata majibu muda wa siku ndogo hapa inshallah. Inshallah. Haya, na kutakuwa visomo mbalimbali. Vile visomo vitakavyokuwa, tuvumilie muda ule, muda wetu kuupoteza, na njoo vile vile Mwenyezi Mungu ataangalia kipi kile tunahitaji.
Tokea huko. Wanawake wanatokea mlango huyu, wanaume wanatokea.
Naam, jambo la kwanza.
Naam, asalamu alaykum wa rahmatullah. Lazima tufungue roho zetu, na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia mvikao hivi, lazima muombe Mwenyezi Mungu, ukae mwenye kutulia na ujue huenda siku nyingine utakuwa unazoea vikao kama hivi. Qur'ani inagawanyika sehemu tatu, sehemu mbili kubwa ni dua. Sehemu mbili kubwa ni dua, na tunakataza kuipiga picha, ila tunaomba watu wawe na moyo wa kujua kama kile nafuata kile nitakiambua. Mfano Sheikh anazungumza, unafungua chupa lako wewe ni hivi. Mwenye kuwa na chumvi anagusa tu chumvi lake. Mwenye kuwa na asali anagusa asali yake. Alafu baada ya kusoma mara 100 hiyo tasbihi zetu, tuelewane. Mwenye kuwa na chumvi alafu ndio atafungua, anatuweka mbegu moja ya chumvi mule ndani, anaendeleza manuizi yake. Kisha kuendeleza manuizi atapuliza, kisha kupuliza alafu atarudia tena, anaendelea kufata utaratibu. Tukifanya hivyo mzunguko, leta tasbihi kidogo. Tukifanya huu mzunguko wa tasbihi viko 99, tukaongeza moja ni 100, lazima tutasoma dua ya wasila. Hiyo dua je yenyewe kukubalika, maana Mwenyezi Mungu atashuka kunako ardhi hii na anasikiliza kila mtu mwenye kumujia mbio, atakutana na Mungu anamkumbatia. Mwenye kumujia mwenye kukaa atakutana na Mungu anamtembelea, wanafanya hivi. Alafu kisha kumaliza pale tutasoma tena dua. Hivi tutamsalia kwanza mtume hapa. Baada ya kumsalia mtume ndio ufunguzi wetu, kila mtu ananuia maji yake. Maji yale kwa kumalizia, sipende baada ya mimi kuondoka.